Bwana, kutoka tawi la Unstoppable bila shaka hatimaye umeingia, umekuja kushiriki hamasa kuelekea mchezo wa Jumapili.
Karume naam.
Hongera, lakini pia niambie hamasa hizi ambazo mnaenda nazo kwenu zinaleta picha gani hasa?
Hamasa hizi ni zinaleta kuhamasisha mashabiki, lakini pia wale ambao hawajafikiwa na Simba huwa tunawafikia. Kwa mfano kama leo tumekuja maeneo ya Goba huku, yani si rahisi timu kama Simba au timu nyingine kufika eneo kama hili, lakini Simba kila chochoro, kila pembe Simba inakufikia. Kwa hiyo inafanya kuhamasisha watu waende uwanjani kwa wingi. Unajua kujaza uwanja watu 60,000 si mchezo, inatakiwa juhudi kubwa sana. Kuna baadhi ya vilabu vimehama kwa sababu hawawezi kuhamasisha kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama sisi tunatakiwa tufanye juhudi kubwa sana kuwafikia wana Simba na kuwahamasisha watu wakate tiketi waende uwanjani. Unajua vijana wa saizi wengi sana huwa wanapenda kuangalia mpira kwenye vibanda umiza, wanaona kuna quality mzuri na wanaona matukio kwa kurudia, lakini ukishazoea kuangalia mpira live na ukenda kwenda kuangalia mpira kwenye TV utaona vitu viwili tofauti. Yaani mpira live unaona matukio mengi kwa wakati huu mmoja, lakini mpira kwenye TV kuna matukio mengine ndani ya uwanja huwezi kuyaona. Kwa hiyo kwenda kuangalia mpira live kuna faida kubwa sana kwa wewe mtazamaji kuliko kung'ang'ania kwenye TV. Unajua kuna baadhi ya siku ndio unaweza ukakaa kwenye TV ukaangalia mpira, lakini mimi niwaambie wale vijana ambao saa hizi waliochipukia kuupenda mpira huwa wanapenda sana kuangalia mpira kwenye TV, lakini mimi nawaambia ukweli, ukienda uwanjani kuna mambo mengi sana kwenye TV huwezi kuyaona. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa mpira ni shilingi 5,000, lakini ukaenda kwenye vibanda umiza shilingi 1,000. Kwa hiyo hebu jiulize, kwa nini vibanda umiza 1,000 alafu uwanjani live 5,000? Kwa hiyo mimi niwaambie tu ukate tiketi, na kiingilio ni kiingilio ambacho kila Mtanzania anakiweza, tukauangalia uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini hauna swali jingine?
Nitaka niulize baada ya kumaliza hapo kwamba umeona watani wako jana wameweza kuzindua jezi, uzi ambao wao wanalingana nao kwa ajili ya kimataifa. Kwanza wewe unazungumziaje ule uzi wao?
Mimi kwa uzi wa njano niwapongeze viongozi wa Yanga kutoa ule uzi wa njano kwa sababu wamegusa jamii fulani, na wamegusa jamii fulani. Kwa mfano wamegusa jamii ya vinyozi, wamegusa jamii ya wauza nyama kwenye mabucha, wamewagusa mama ntilie, wamewagusa bodaboda. Kwa hiyo kama wewe ni mama ntilie, wewe unauza nyama kwenye mabucha, wewe ni kinyozi, ukinunua ule uzi wa njano hauna haja tena kununua kitambaa cheupe kujiwekea hapo. Kwa hiyo faida moja, wamewagusa jamii fulani, lakini ukiileta ile jezi kwa ajili ya mambo ya mpira, ile jezi wamefeli. Lakini ukiileta kwa mambo ya kijamii kama vile nilivyosema, wauza mabucha, mama ntilie, umeona, waendesha bodaboda, yani vinyozi, ule uzi utawasaidia kwa sababu itakuwa hawana haja tena kununua kile kitambaa wako kiwekea mbele. Umeona? Kwa hiyo mimi niwaambie tu jezi ya timu ya Yanga wameitengeneza, lakini si kwa kiwango kikubwa sana, na hata mashabiki wao, mimi nimetoka kuanzia Magomeni mpaka nimefika hapa, jezi imezinduliwa jana, sijamuona mshabiki wa Yanga hata mmoja kununua. Lakini ngojea uzi utoke leo hapa sasa hivi hapa, yani utauona Dar es Salaam nzima ushaenea, na sio Dar es Salaam tu, Tanzania yote ishaenea. Lakini jezi ya Yanga mimi nakwambia si hapa, wewe nitafutie jezi ya Yanga mpya nakupa shilingi 10,000. Imetoka tangu jana.
Unanipa kazi kubwa sana hii.
Wewe ukipata jezi, mtu kavaa jezi, mashabiki wa Yanga wapo hapa. Wewe muangalie kama kavaa jezi mpya, mimi nakupa shilingi 10,000. Kwa hiyo sasa uzi hata wenyewe wameukataa. Je, wale mashabiki kama sisi mashabiki wa Azam wataukubali? Kama wao wenyewe wenye timu yao wameukataa, sisi tunaweza tukasema ni uzi mzuri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga katika msimu huu wamefeli. Na jengine walichofeli, huwezi kutengeneza jezi ya kimataifa ukaenda kuweka SportPesa, kwa sababu SportPesa ni kamari. Umeona eh? Mechi za kimataifa hutakiwi kwenda na tangazo lolote ndani ya kifua lenye nembo ya kamari. Sasa leo hii wametengeneza jezi ya kimataifa lakini na kamari. Kwa hiyo hapo pia wamefeli. Mimi niwaambie tu viongozi wa Yanga bado wanatakiwa waje darasa la Simba wapate mafunzo. Lakini la mwisho nimtakie pongezi Clement Mzize, japo viongozi wao wamembania. Umeelewa? Nimtakie pongezi, goli zuri, ameshinda goli bora la mwaka, lakini viongozi wa Yanga, yani Mzize baada ya kupanda ndege kwenda kupokea tuzo yake, wamemwambia mgonjwa, wakati kafanyiwa operation Morocco, unaweza kuja kutoka Morocco kuja Tanzania, lakini pia kabla ya operation alitoka Tanzania akaenda Morocco. Kwa hiyo viongozi wa Yanga kwa wachezaji wao wana roho ya kutu.